Ni anze kwa kufanya ufupisho kidogo wa safari yetu ya mwaka huu wa 2018. Kama alivyosema Esther, mnachokiona mapambo haya na sisi kuwepo hapa ni kiashiria tosha kwamba msimu wa sikukuu umeanza. Na msimu wa sikukuu unapoanza ni kiashiria pia kwamba tunakaribia kufika mwisho wa mwaka. Sasa tunapofika mwisho wa mwaka ni vizuri tukakumbushana ama tukafanya tathmini ya tumetoka wapi mwaka huu, nini tumefanya na nini tunataka kuendelea kufanya. Wote mnakumbuka tulivyoanza mwaka, tulianza kwa kishindo na shamra shamra kubwa kwa uzinduzi mkubwa sana wa tamthilia zetu mbili za Sarafu na Kapuni, na tukaenda kwa kishindo hiko hiko kuhakikisha kwamba tunaleta ama tunawaletea Watanzania tamthilia bora kabisa zenye maudhui bora kabisa ya Kitanzania. Na baadaye tukafanya uzinduzi mkubwa sana wa kampeni yetu ya DSTV ni Moto, ambayo ilikuwa ni maandalizi ya kampeni kubwa kabisa ya Kombe la Dunia, World Cup. Lakini pia tulitumia fursa ya kampeni ya DSTV ni Moto kuwaeleza namna gani unaweza ukapata huduma za DSTV popote pale ulipo kwa kupitia huduma yetu ya DSTV Now. Kwa hiyo niwashukuru kwamba mlituunga mkono na Watanzania pia wakatuunga mkono, wakatupokea, wakapotezea maudhui yasiyokuwa na mashiko, wakaendelea kubaki na sisi. Na wakaendelea kubaki na sisi mpaka mwezi ule wa saba tulipofanya uzinduzi mkubwa wa tamthilia zetu za Huba na Harusi Yetu, na hata baadaye tulipokuja kwenye msimu mpya wa soka kwa kampeni yetu ya Moto Hauzimi, bado waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla waliendelea kuwa nasi. Na naamini kabisa nyinyi ni mashahidi wa jambo hili kwamba kweli unapoongelea DSTV kweli moto hauzimi. Na hatukujaishia hapo tu, bado tukaendelea mbali zaidi kuhakikisha kwamba tunawaletea huduma bora kabisa, tunawaletea maudhui bora kabisa. Ni wiki chache tu zilizopita tulikutana hapa tukizindua rasmi msimu wa pili wa vichekesho vya Mwantumu. Mlituunga mkono na Watanzania wameendelea kuwa nasi wakiburudika vizuri kabisa na vichekesho vya Mwantumu. Na leo tukasema basi tuitane tena hapa tuwajuze nini kinaenda kutokea katika kipindi hiki cha sikukuu. Shamra shamra za sikukuu kama tulivyosema zimekwisha kuanza, na MultiChoice Tanzania kupitia DSTV tumejidhatiti vizuri kabisa kuwaletea burudani zilizosheheni na ambazo zitakufanya ufurahie sikukuu yako vizuri kabisa. Kampeni yetu kubwa inayotuongoza msimu huu wa sikukuu mwaka huu ni kama ambavyo mnaiona hapa. Tunasema ni muda mzuri wa kukiwasha na familia. Ni muda mzuri wa kukiwasha na familia.
Tamani kama mwenzangu Alpha alivyotangulia, nafikiri ameongelea mengi sana, ni namna gani jinsi ya wateja wetu wa DSTV watakavyoenjoy kipindi hiki cha sikukuu. Na mimi kama manager mauzo wa DSTV, kazi yangu kubwa hapa ni kuwaonyesha ni namna gani wateja wetu wataweza kukiwasha katika msimu huu wa sikukuu. Kwa hiyo zile content zote ambazo Alpha ameziongelea, Ili uweze kuziangalia katika ubora wa hali ya juu kupitia DSTV. Kwa kipindi hichi cha msimu wa sikukuu tutawaletea katika king'amuzi chetu cha Zapa HD. Na king'amuzi hicho kama ambavyo kwenye hii ofa hapa ambavyo inaonyesha kitapatikana kwa shilingi 79,000 tu, shilingi za Kitanzania, na hiyo itakuja katika full package. Yanamaanisha kwamba ukilipa shilingi 79,000 utaweza kupata dish, ule ungo, utapata smart card, utapata decoder, utapata waya mita 20, na kilichobaki hapo itakuwa tu ni wewe kwenda kufungiwa. Na kingamuzi chenyewe ndio hiki hapa ambacho kiko kwenye mfumo wa high definition. Kwa hiyo ina maana wewe kama ni mpenzi wa TV, ukiwa na kingamuzi hichi na TV yako unayo kwenye mfumo wa high definition, utapata picha katika mfumo wa high definition uliopo kwenye ubora wa hali ya juu kabisa. Sasa ni namna gani utaweza kupata hichi kingamuzi katika msimu huu wa sikukuu? Sisi kama MultiChoice kwanza tuna branch zetu kwa hapa Dar es Salaam. Unaweza kupata katika branch zetu za kwanza hapa makao makuu. Pili tuna branch yetu nyingine iliyopo Mlimani City. Tatu tuna branch yetu nyingine iliyoko Mbezi Beach, Makonde pale Engen. Nne tuna branch yetu iliyopo Masaki. Pamoja na pia unaweza ukapata katika mini branch yetu iliyopo Shoppers Mikocheni hapa Dar es Salaam vile vile. Lakini on top of that tuna mawakala waliopo nchi nzima, karibu katika kila wilaya ukienda unaweza kupata huduma ya DSTV. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mwafaka kucapitalize kwenye hii offer kwa sababu we've got limited stock, na hii offer itakwenda kuanzia kipindi hichi cha kuanzia leo tarehe 15 mpaka tarehe 15 Januari.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Khadija Omar Kopa, malkia wa mipasho, wanasema Afrika Mashariki, lakini pia na duniani. Marekani hakuna, China hakuna, Ugiriki hakuna, niko hapa Tanzania tena niko DSTV. Mimi kama balozi wa DSTV, kuna wale waandishi wa habari wawili ambao wamejibu maswali, wamenifurahisha. Kwa hiyo natoa zawadi ya seti yote ya kingamuzi ya DSTV, watafungiwa bure na watapata kifurushi bomba bure, wale wawili waliojibu maswali. Lakini waandishi wa habari tunawakaribisha sana, tunaomba hizi habari zetu muda mzuri wa kukiwasha na familia zao muzifikishe kwa wananchi wote, zifike. Mkishirikiana na sisi mabalozi, mnapotuona popote tuojini tu tuseme mambo ya DSTV, ndo maana yake, ndo kazi iliyotuweka hiyo, au sio? Bila DSTV, kama sio DSTV potezea. Tunaheshimu kazi yetu, ndo ila tuweka mjini, anayetulinda Mungu, na ndo maana tunajiamini DSTV. Si wale wenye maringo wanamringia nani? Hao wanaowaringia ndo wanaowapa huduma jamani. Tunaheshimu kazi zetu. Wateja wetu tunawathamini. Haya, karibuni sana jamani. Karibuni, karibuni sana DSTV. Tuna vipindi vizuri vya watoto, lakini ila hilo tuna virutubisho vya macho zaidi sisi DSTV. Manake macho yetu sisi watu tunapenda kuona vitu vizuri vizuri. Ukiona kitu kibaya bahati mbaya tu. Kwa hiyo DSTV inaleta vitu vizuri vizuri. Kwa hiyo macho yanapata virutubisho. Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.